Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, Harmonize amefunga ndoa na ndio story pekee ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kadi ambayo iko inaonekana kwenye mitandao hiyo iliyo mingi zaidi nchini Tanzania. Of course ni moja kati ya ndoa ambayo ilishapangwa muda mrefu, ambayo tayari tulishashuhudia kwamba Harmonize alikuwa ameshamvisha pete ya uchumba mpenzi wake SARAH, ambaye ni moja kati ya warembo ambao kwa sasa hivi wamegeuka kuwa faraja pekee iliyobaki kwa Harmonize mara baada ya WCB kuweza kujitoa kwenye mzunguko wa maisha ambayo amekuwa anayo kila inapoitwa leo. Has_billion, nimepata story kamili, nikaipata na kadi na nikapata na baadhi ya vitu ambavyo Harmonize ameshavifanya kwa ajili ya hii sherehe. Nikasema wacha nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza. Anabiri has_billion, nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na hii ndoa ya Harmonize. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB has_billion. I mean HAS then B I L L I O N has_billion. Na kazi yangu mimi ni kukusogezea story zote za Tanzania, lakini pia hata zile za nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, ili usipitwe na habari yoyote ile punde tu tunapokuwa tumeiweka hewani. Sasa kama nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili ya Harmonize pamoja na SARAH, na hivi ndivyo ambavyo story inaanza.
Tulicheze rumba, ah, ilo rumba, fanya kama unadunda, ah, unadunda, hebu tulicheze rumba.
Siku kadhaa ambazo zimepita, Harmonize aliweza kumvisha SARAH pete ya uchumba na aliweza kulifanya hilo tukio mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 4 2019, na tukio zima lilifanyika nje ya mipaka ya Tanzania, nje pia ya mipaka ya Afrika, na hakuna ambaye aliamini kile ambacho kilijitokeza, kwa sababu ni shughuli ambayo ilifanyika kimya kimya kwenye moja kati ya hoteli ambazo zilifanyika na ambazo zinapatikana pia nchini Ufaransa. Na Harmonize pia aliweza kujipatia airtime ya kuweza kumvisha hiyo pete akiwa nchini humo Ufaransa. Ni moja kati ya tukio ambalo lilishangaza watu wengi, kwa sababu ukubwa wa Harmonize haukuwa ukubwa wa kufanya kitu kimya kimya, yani chini kwa chini. Ilikuwa ni moja kati ya ukubwa ambao watu walitegemea kwamba Harmonize angetangaza, Harmonize angeiweka hewani zaidi, Harmonize huenda pia angefanya pre-part kabla hata kumvisha hiyo pete. Harmonize basi huenda angealika watu wengi zaidi hata kutokea kwenye recording label ya WCB, kwa sababu bado kulikuwa hakuna tetesi za yeye kujiengua kutoka kwenye hiyo recording label. So watu walitegemea kwamba angefanya kitu kikubwa na hadharani na watu wakafahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Harmonize aliamua kufanya vyote kimya kimya, hakuweza kumwalika mtu yeyote yule. Alifanya hivyo kwa malengo yake binafsi and nobody who know the truth of this. Kwa hiyo Harmonize naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kufanya vitu kimya kimya. Na unaambiwa leo ikiwa ni mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 9 2019, Harmonize pia inasemekana tayari ameifunga ndoa, japo tetesi zingine zinasema kwamba kadi ambayo imetolewa ni kadi fake. Na by the way ni kwamba Harmonize mwenyewe alishatangaza kwamba anaenda kuanzisha maisha mengine mapya mnamo anytime T. Harmonize mwenyewe aliweza kutangaza kwamba anaenda kuanzisha maisha mapya, going to start new life soon, na amefanya hivyo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na ilikuwa ni kwenye upande wa Insta story, na kwa wale wachache ambao walifanikiwa pia kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiweka, ilikuwa ni kuhusiana na yeye kwenda kuanzisha maisha mapya kabisa. Sasa kuna tafasiri kadhaa ambazo zilikuwa zimejitokeza hapa. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Harmonize anaenda kuyaanza maisha mapya akiwa nje ya uwepo wa WCB.
So Kisha umemjulisha mwenzio amjulishe furani kuwa timu mzima ya Wasafi tunatimba Burundi kesho.
Ebane, mambo yako kinyume kabisa na hilo, kwa sababu unaambiwa viashiria vyote vikubwa vya kile ambacho Harmonize alikuwa amekiweka hewani ilikuwa ni nje ya kwenda kuyaanza maisha mapya akiwa nje ya WCB. Harmonize inasemekana alikuwa anaenda kuanzisha maisha mapya kutoka kwenye ubachela wa kuishi na mtoto wa watu mrembo SARAH nje ya ndoa na kwenda kwenye maisha halisi sasa ya kuishi na huyu mrembo akiwa yuko ndani ya ndoa. Na kwa sasa unaambiwa kuna kadi ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kadi yenyewe inamuonesha Harmonize akiwa ameandikwa jina lake kwenye hiyo kadi, lakini pia inamuonesha mrembo SARAH akiwa ameandikwa kwenye hiyo kadi, na inaonesha location ambapo ndoa ya Harmonize inaenda kufanyika, lakini pia inaonesha ni muda gani ambapo ndoa hiyo inaenda kufanyika pale pale Mlimani City. Hakuna ambaye ametoa confirmation halisi ya kwamba hii ndo ndoa halisi ambayo inaenda kufanyika na hii ndo tarehe halisi ambapo inaenda kufanyika, kwa sababu Harmonize bado hajaiweka pia na yenyewe hewani, japo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu kimya kimya, hakuna anayetegemea kwamba huenda kweli imefanyika ama haijafanyika. Na kwa kukufahamisha tu kwa undani zaidi juu ya hili jambo ni kwamba Harmonize, hii kadi ambayo inaonekana hapa, nikiisoma tu vile vitu ambavyo vinaonekana iko hivi. This is card for the wedding. Jina kamili la kwanza ni jina la Harmonize ambalo ametumia jina lile halisi la wazazi ambalo alishawahi kupewa na ambalo amekuwa akilitumia zaidi kwenye vyeti vingi vingi ambavyo anavitumia kwenye mfumo wa maisha yake yote ambayo Harmonize amejaliwa. Lakini pia hapa naona jina la mrembo ambaye ni SARAH, yeye pia ni jina lake halisi ambalo analitumia na ambalo linaonekana kwenye vyeti ambavyo amejaliwa kuandikishiwa na wazazi wake, lakini pia na taifa mama zaidi kule ambapo SARAH amezaliwa. Na Harmonize yeye mwenyewe ameweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo vinaendana na hii kadi, yaani inaonesha sehemu ambapo hii ndoa inaenda kufanyika ni Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye hii kadi inaonesha ya kwamba Harmonize na SARAH ndio wahusika wakuu ambao wanaenda kufunga hii ndoa pale Mlimani City. Has_billion nilivyoipata story tu, ikanibidi niweze kuangalia pia moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ule wa Harmonize, ambapo ilikuwa ni Insta story, na kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviandika Harmonize ambavyo mimi personally inabidi ni kuinform kwa namna ambavyo pia viliweza kunifikia, na hivi ndivyo ambavyo Harmonize alikuwa ameposti kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Insta story. Starting a new life soon. Harmonize akawa ametanguliza kwa kuweka emoji mbili zile za ukurasa wa Instagram, emoji ya kwanza ikiwa ni ya mkono ambao unashukuru na emoji ya pili ikiwa ni ya mkono pia ambao unashukuru. Na yote haya yamefanyika kwa kutumia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram wa Harmonize, na ikiwa ni Insta story. By the way, ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza dakika kadhaa ambazo zimepita, na has_billion nilivyoipata tu ningesema wacha nikuwekee karibu zaidi na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii na uweze ufahamu ni nini ambacho pia kinaweza kufanyika kwenye hili. Sasa skendo bwana imekuwa ni kubwa zaidi, tetesi imekuwa ni kubwa, watu wanajiuliza, je, hii kadi ni kadi OG ya Harmonize ama ni kadi ambayo imetengenezwa? Ni moja kati ya maswali kadhaa ambayo watu walikuwa wanajiuliza zaidi ili waweze kufahamu nini ambacho kimejificha kwenye hii story kamili. Na moja kati ya vitu ambavyo pia ilitakiwa vifahamu mapema sana ni kwamba Harmonize mwenyewe tayari alikuwa ameshatangaza ya kwamba starting a new life soon ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeshajitokeza, ukiachana na leo ambapo ameposti hii post yake. Na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinafanya Harmonize aonekane kwamba hii ni jambo la kweli kabisa, lakini hii kadi inawezekana isiwe ni ya kweli, ni kwamba Harmonize alikuwa ameshatangaza anaenda kufanya sherehe fulani ambayo inaenda kufanyika pale Serena Hotel na sio Mlimani City tena, na alikuwa hajaweka wazi kabisa ni kwa nini ameselect pale Serena Hotel. Na kikubwa zaidi ambacho pia kilitakiwa kifahamike ni kwamba alikuwa ametangaza siku ya kwamba ni J Pili, yani weekend ya Jumapili, leo ikiwa ni Ijumaa, tukiwa tunaingia weekend ya siku ya Jumamosi na tukiwa tumebakisha siku moja tu mambo yaweze kuiva na shughuli yote iweze kufanyika. Harmonize ametangaza kwa namna kama hiyo. Harmonize ameweka wazi ya kwamba maisha yake mapya yanaenda kufanyika. Watu wanajiuliza vipi ni Harmonize anaenda kujiengua ndani ya WCB, labda huenda tayari mambo yote anaenda kujiachia, ama ni kwa sababu ya kile ambacho kimeshatangazwa kwenye hii kadi ya kwamba ni harusi, japo ameandika tarehe 6 ya mwezi wa 9 2019, wakati Harmonize anategemea kufanya hili kwa mjibu wa kile ambacho kimetangazwa tayari mnamo siku ya Jumapili, siku ambayo ni siku pekee ambayo tunategemea kuona mambo makubwa zaidi. Harmonize akiwa anaenda kutangaza hii ndoa pale Serena Hoteli jijini Dar es Salaam. Bwana, mimi nitahakikisha ili tukio halikupiti. Kama kweli Harmonize ataenda kuifunga hii ndoa kama ambavyo inaonesha hapa, basi wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao utadaka story hii kamili kupitia hapa ndani ya HBTV. Of course, mimi nitakusogezea live kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hiyo harusi. Lakini ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, of course mimi naitwaga HB has_billion, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila story ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza alama kikengele pia macho yanajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then bila has_billion nitahakikisha mimi kila update ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia inakufikia as soon as possible.
E bwana, ukiambiwa ni ngumu sana kuyaishi malengo, trust me, it's hard. Lakini it's hard kwa sababu tunakuwa tujajitengenezea mikakati ya kuweza kuyaishi hayo malengo. Ndiyo maana inafikia hatua tuna fail kutekeleza kile ambacho tunakuwa tulikipanga kuja kukitekeleza. Has_billion nao tunaweza tuka move on pamoja kuanzia mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2019 kutekeleza mipango yote kwa pamoja. Kuna wengi sana ambao wangetamani kutimiza malengo yao na wanashindwa kuyatimiza. Hebu sema nami has_billion, uwe ni moja kati ya watu ambao tutakuwa kwenye hii mission ya kutekeleza malengo ambayo tulishayapanga yakafel, lakini tunaanza sasa hatua za kutekeleza malengo mapya ambayo tunakuwa tumeset kila inapoitwa leo. Has_billion, I will be the one to make this thing happen from this time around.